Mnenaji wa asubuhi ya leo mbele ya Mwenyezi Mungu. Baba mwema, katika jina la Yesu Kristo, ni asubuhi njema tunaliinua na tunalitukuza jina lako. Ni kwa sababu ya neema na kibali ambacho umetukabidhi asubuhi ya leo na tukaweza hata kukanyaga madhabahu haya, Mungu wa majeshi. Tunalitukuza na tunaliinua jina lako tukisema wastahili Baba yetu Jehova. Asubuhi ya leo tuna mnenaji wa neno la asubuhi ya leo. Baba yetu tunamkabidhi mbele zako, akanena kutoka kwako Mungu wa majeshi. Wacha ukamtie ujasiri, akanena yaliyo yako Mungu wetu. Nasi wasikizaji, Bwana wa majeshi, tunajiweka pako mikononi, Bwana wa majeshi, tukaweza kusikia na kutenda jinsi yalivyo mapenzi yako. Nazo sifa na utukufu ziweza kurudia Baba yetu. Tunakemea roho wa kutosikiza mawazo yako Bwana wa majeshi. Tunakemea usingizi wakati wa neno Bwana wa majeshi. Tunakemea na hata roho wa watoto kusumbua Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu Kristo. Tunakemea kila mpango yote ya yule muovu. Wacha tukasikie yaliyo mausia yako Bwana Baba yetu, na ukifanya hivyo sifa na utukufu ziweza kukurudia, na ni kwa ajili ya utukufu wa Yesu tunaomba na kuamini. Amen.
Bwana asifiwe kanisa. Asifiwe tena. Kwani tuna njaa? Bwana asifiwe kanisa. Asanteni sana, naomba mketi. Nachukua nafasi hii kushukuru bishop wetu, pastor na bodi la kanisa na washirika wa Romans kwa kunipa nafasi hii ya kusimama mbele zenu. Kwa majina ninaitwa Miriam Muthoni, nimeokoka. Yesu ni Kristo Mwokozi na hata kimbilio la maisha yangu. Bwana asifiwe kanisa. Tuko pamoja? Niinulie mkono kama tuko pamoja. Asante sana. Tunataka kuingia katika neno kwa haraka tu kwa sababu ya wakati. Naomba tusomewe Mwanzo 17 kuanzia 1 hadi 9.
Genesis
Genesis 17
Genesis 17.
kuanzia 1 hadi 9.
Biblia inasema hivi: Abraham alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abraham akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Abraham akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abraham, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa, na wafalme watatoka kwako. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayoikaa ugeni, nchi yote ya Kanaani, kuwa milki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao. Mungu akamwambia Ibrahimu, nawe ulishike agano langu wewe na uzao wako kwa vizazi vyao baada yako.
Bwana asifiwe kanisa. Nilipokuwa nikisoma kitabu hiki cha Mwanzo, kuna jambo nilijifunza na Asifiwe. Nilipoangalia Abrahamu wakati alikuwa anaitwa Abrahamu, historia ya Abrahamu na Sarai wengi tunaijua. Bwana asifiwe. Kwa sababu ukisoma huko nyuma utaelewa jinsi Abrahamu alikuwa. Na wakati alikuwa akililia Mungu sana, alikuwa na kila kitu, lakini kuna kitu moja alikuwa hana. Bwana asifiwe. Alitamani apate mtoto na alililia Mungu kwa muda mrefu, lakini ilipofika wakati wa agano, Bwana asifiwe. Ambia mwenzako agano. Agano nilijifunza ya kwamba covenant haijaanza na sisi. Bwana asifiwe. Ilikuweko tangu mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa unaona kwa kanisa tuna covenant. Bwana Yesu asifiwe. Hii covenant ilianza na Mungu wetu. Ukiangalia jinsi Mungu alivyoagana na Abraham, kama bado anaitwa Abraham. Bwana asifiwe. Alimuita na akamwambia uende mbele zangu ukiwa mkamilifu. Bwana asifiwe. Wewe ndugu ama dada, una jambo ambalo limekufinya. Bwana Yesu asifiwe. Unaambiwa uende mbele za Mungu ukamilifu, naye Mungu akaweka agano nao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Wakati Mungu aliweka agano na kina shosho wetu wenye wako hapa tunawajua. Kuna wakati ushuhuda ulitolewa ya kwamba 1986 nikiwa mtoto. Bwana asifiwe. Hiyo wakati nilikuwa mtoto, Shosho akatuambia kwamba kuna wakati kulitabiriwa ya kwamba Apostolic Faith ilikuwa ni agano hiyo wakati kina shosho na Mungu akaweka agano nao, kutajengwa kanisa kubwa. Bwana asifiwe. Kanisa hili letu ilikuwa kanisa kadogo, kanisa ambalo kalikuwa kanaitwa kanisa Kahoka, eh? Kanisa yenye ilikuwa inaonekana ni kana kwamba haitaweza kujenga kanisa kubwa ikaingia watu 3,000. Bwana asifiwe. Lakini wakati shosho walikaa wakawa wakamilifu mbele za Mungu, wakawa wanajipeleka mbele za Mungu wakiwa wakamilifu, hakika Mungu alitenda jambo. Bwana asifiwe. Haijalishi ni jambo gani ambalo uko nalo limekufinya, haijalishi ni ugonjwa gani uko nao umekusumbua. Bwana asifiwe kanisa. Kuna agano ambalo Mungu anafanya nawe siku ya leo wapendwa, na hiyo agano anaenda kufanya nayo siku ya leo, aidha ni ugonjwa atakuponya. Bwana asifiwe. Asubuhi tulifundishwa kuhusu kutii, na hata last Sunday tuliguziwa. Bwana asifiwe. Kwenda mbele za Mungu, uende mbele za Mungu na uwe wa kutii agano lako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ukiendelea kusoma maandiko, wakati Ibrahimu aliambiwa aende mbele za Mungu akiwa mkamilifu, alianguka kifudifudi mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Na hapo ndipo aliwekewa agano na Mungu na akaambiliwa kupewa mtoto Isaka. Bwana asifiwe. Katika hiyo covenant waliofanya na Mungu akageuziwa jina. Bwana asifiwe. Kuna wengi siku ya leo Mungu anaenda kuwabadilishia jina. Bwana asifiwe. Haijalishi umekuwa hapo muda mgani, haijalishi umeketi hapo muda mgani. Bwana asifiwe. Kuna agano Mungu anaenda kufanya nasi siku ya leo ambayo alifanya na Ibrahimu, akamgeuza mpaka jina Abraham. Bwana asifiwe. Akampa jina Ibrahimu. Bwana Yesu apewe usifa. Siku ya leo ninawatia nguvu wapendwa, ya kwamba hakuna lisilowezekana mbele za Mungu. Ukiwa mkamilifu mbele za Mungu, yote yanawezekana. Bwana asifiwe. Tutaenda kusomewa katika hiyo Mwanzo tu 22
Mstari.
anzia 1 ufikishe 5.
Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu, akamwambia, "Ee Ibrahimu." Naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakakokuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali.
Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena.
Bwana asifiwe kanisa. Baada ya agano, wapendwa, kuna mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Katika Mwanzo 18 kuna agano Mungu ameweka na wewe nami asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya agano hilo kuna mtihani. Kuna nini wapendwa? Ambia jirani yako kuna mtihani. Katika covenant. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi tuna covenant ambayo ni ya mwezi wa 8. Na tumekuwa pia sisi na washirika wa Roma tumekuwa na agano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nataka tujifunze mahali hapa wapendwa. Wakati Ibrahimu alitokewa na Mungu akaambiwa, huyo mtoto ambaye nimekupa Isaka, nataka umtoe kama sadaka. Bwana asifiwe. Katika maandiko kuna pahali unasikia aliambia Sara, tumeambiwa tumtoe Isaka sadaka. Nataka tujifunze kuwa na siri katika agano. Bwana Yesu asifiwe. Usitoe kwa kunungunika, usitoe kwa majivuno. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu wapendwa, tunatoa saa zingine kwa kunungunika. Unaangalia unaona, niliomba kazi, ndio nina kazi, nimepata 2,000, niliahidi kutolea Mungu 2,000. Unasema Mungu, hata wewe unaelewa, nitakutolea 1,000. Bwana asifiwe. Hapo umepita mtihani au umeanguka? Umeanguka, si ndio? Nataka tujifunze kama Ibrahimu ambaye alifanywa kuwa baba wa mataifa. Bwana asifiwe. Kina shosho wetu hawangefanya vile waliagana na Mungu, na hata wakawa wakutii, hatungefikia mahali tumefika. Bwana asifiwe. Hata jina la hili kanisa halingekuwa limebadilika, ingekuwa tu kanisa ya Hoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini saa hizi Malaba jina letu ni jina safi, ni kanisa kubwa, kanisa safi. Bwana asifiwe. Mimi huona sometimes hata kwa Facebook watu wamepiga picha hapo wanapost. Lakini wakati ile ilikuwa kanisa kahoka kabaya, wangejiposti kweli? Lakini saa hizi hata mwenye sio mshirika anajivunia hili kanisa. Bwana asifiwe. Wakati Ibrahimu aliamua amtoe Isaka, alichukua huyo mtoto wake na wafanyakazi na kuni, wakajiandaa wakatoka, wakaenda. Mimi nikiangalia jinsi walivyokuwa wakienda, ingekuwa ni Sara aliambiwa, angekataa. Bwana asifiwe. Angesema hapana, mtoto wa kipekee tu ambaye tumemulilia Mungu akatupa. Bwana asifiwe. Angekataa. Usiwe wa kukataa. Bwana Yesu asifiwe. Tunafundisha ya kwamba hata akikuitisha 10,000 na ndio uko nayo, hata usianguke mtihani ama ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu huo mtihani ukuagi mwepesi. Ukuagi mwepesi. Bwana asifiwe. Gakoragwo nĩ karũgendo. Rĩngĩ ũkaigua nĩ ũhinyĩrĩrĩkĩte, nĩ ũthirĩirwo nĩ hinya, but ukiwa umemwamini Mungu lazima utafaulu huo mtihani. Bwana asifiwe. Ibrahimu alipokuwa akienda, Isaka akamuuliza, baba, tuna kuni, tuna moto, tuna kisu, mwana kondoo ako wapi? Bwana asifiwe. Ingekuwa ni wewe, ungejibu huyo mtoto wako nini? Uliza jirani, angemjibu nini? Hiyo mtihani ni hiyo kenye uko nayo. Bwana asifiwe. Kuna wakati dada moja alisimama hapa akarudisha shukurani, akasema nimekuwa mgonjwa, ugonjwa ambao ulikuwa umenifinya, lakini leo narudi kurudisha shukurani kwa sababu Mungu ameniponya. Bwana asifiwe. Sasa huyo dada wakati alitoa ushuhuda huo, niliambia Mungu, Mungu na msaidie tu wakati wa mtihani asianguke. Bwana asifiwe. Kwa sababu hiyo ilikuwa ni wakati wa kurudisha shukurani, imefika wakati wa mtihani. Sasa saa hizi dada na ndugu, ninawahimiza ya kwamba tuko na covenant mbele yetu. Hiyo covenant ni mtihani. Bwana asifiwe. Ni mtihani wangu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jiulize, je, mimi nitapita mtihani? Niko mmoja wa kupita mtihani kama kina shosho vile walipita? Bwana Yesu asifiwe. Ama mimi nitabaki nyuma? Usiwe wa kubaki nyuma. Tuliambiwa sana hapa na tukaambiwa, Baba nisaidie nimalize mwendo salama. Imagine uanze mwendo wakati unakaribia kabisa unarudi nyuma. Bwana asifiwe.
Tunafundishwa kwamba tuwe watiifu. Bwana asifiwe. Tukisomewa tu hiyo Genesis 22 mstari wa 18. Alibarikiwa mpaka na uzao na uzao wake. Bwana asifiwe. Kwa sababu yako kutii siku ya leo, ukitii. Sijasema umetii, ukitii. Wewe mwenyewe ndio unajijua kama umetii. Ukitii kwa hii covenant ambayo tuko nayo mwezi wa 8. Kuna baraka ambazo Mungu ataachilia kwa uzao wako na uzao wa uzao wako. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kwa mataifa tutarithi. Bwana asifiwe. Sasa ni sisi tujiulize, je, mimi kama mimi Muthoni nitapita huu mtihani? Ni tujitahidi tuwe wa kupita. Ni hasara kubwa sana wapendwa, ukihesabu penye umepitia ama milima na mabonde umepanda na ukashuka, alafu siku ya mtihani uanguke. Bwana asifiwe. Ningeomba tu Mungu atusaidie sisi wote tuwe wa kupita mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Na tusiwe wa kutoa tukinung'unika. Usiangalie jinsi vile mimi ninatoa, usiangalie jirani yako anatoa aje. Biblia imetuambia chochote mkono wa kushoto unatoa na wa kulia usijue. Bwana asifiwe. Unaweza ukanifuata mimi nikakupoteza ukaanguka mtihani. Unaweza ukafuata mwingine akakupotoza kwa kuwa mkamilifu. Bwana asifiwe. Ningeomba Mungu sana kwa sababu neno hili limefanana na la Sunday na hata asubuhi ya leo tumehuziwa kutii. Bwana asifiwe. Tuwe wa kutii na Mungu atuwezeshe tu tuwe wa kutii ili tuweze kupita mtihani. Na Bwana alibariki neno lake.